Asante. Kwa jina naitwa Samuel Mbilinyi. Mimi ni mwenyekiti wa soko B Mbalizi tarafani. Kwanza tumefurahi kwa sababu leo wanunuzi walivyokuja wengi, tumejisikia ndio raha, kwa sababu sisi kazi yetu kufanya biashara, wateja waje. Bei yake kwa ajili ya hii tarehe 9, mimi nimechukua kwanza king'ora, kipaza sauti nimepaza kabisa kwenye sauti na nimewapa ofa. Kesho tunafungua kuanzia saa 12:30 kabla ya saa 1. Watu watafute riziki, wauze na wanunuzi wanunue. Halafu tutafunga muda ule tunafunga kila siku. Tunafungua saa 12:30, tutafunga saa 1 kamili jioni. Mimi nafikiri anayekuwa anataka kuandamana, ya kwanza nitakuwa aangalie nini nataka kukifanya. Kwa mimi kama mwenyekiti wa soko, kwanza maandamano siyahitaji. Nataka watu waishi kwa amani, watafute riziki yao, maisha yaendelee. Na mimi nafikiri kupita vyombo vya habari, kama tuna vijana, kutokana na vijana wetu tulionao majumbani, sawa, wapo wengine wamerudi, wapo likizo, hatuhitaji vitu vifanyike. Tunavikemea, watu wafanye biashara, watu waende kuenjoy maisha. Yaliyopita tuachane nayo, tuendelee na mambo mapya.
Ni hofu tu za watu kulingana na lile tatizo lililotokea mara ya kwanza la mabomu, ndio maana wameingiza hofu, kwa maana Tanzania yetu ni Tanzania ya amani. Kwa hiyo hili limewaletea hofu watu kwamba kuna maandamano, kwa hiyo kutakuwa na sekeseke kama la kwanza. Lakini kwa sisi tunamtegemea Mungu tunasema hakuna shida itakayotokea kwa sababu tumeshamuomba Mungu wetu. Mimi usia wangu kwa watoto hao, natoa usia kwamba watoto wawe watulivu, wasiende kwenye maandamano hayo. Kwa sababu wanahatarisha maisha yao wenyewe. Wafanye kazi wapate kula.
Asante.
Tanzania yetu ni nchi ya amani.
Twazole Malema Masile. Ndio. Lakini kuelekea kesho, siku ya kesho ya tarehe 9, kwa hizi taarifa tulizonazo, mimi nafikiri sio nzuri sana kwa vijana wetu, kwa sababu sioni tatizo lolote ambalo linapelekea wao waingie barabarani au kufanya maandamano yasiyo na kikomo. Hakuna sababu yoyote. Mimi naona hii ni kama shida kweli. Nimetoka sokoni, akina mama wanapita kila mara yaona haha, yani wanapishana, inaonekana kama wanajiandaa kwa kile kilichopo kesho. Wito wangu mimi nafikiri tu kwamba hata kama watanisikia hawa vijana watulie, kwa sababu hakuna watakacho, yani hakuna kitakachoweza, yani hakuna kitakacho kuwa kizuri kwao. Kwanza hivi sasa hivi tuko mwishoni mwa mwaka, tunaelekea kwenye kilimo, tunaelekea watoto waende shuleni. Kwa hiyo hicho watakachokifanya ni hasara ya mwakani, maana yake mwaka utakapoanza mwishoni utakuwa na hasara kubwa sana.
Wako sokoni ni unachanganya.
Naam.
Watu wako busy sana kwa ajili ya kujitayarisha. Lakini mimi naona kutakuwa amani tu, sidhani kama kutakuwa na maandamano kwa mtazamo wangu. Ila ni watu tu kujitayarisha mapema.
Kwanza kabisa namuomba Mungu atuepushe na mambo haya, kwa sababu Watanzania hatujazoea. Toka mimi kuzaliwa kwangu sijawahi yaona haya, ndio mara ya kwanza. Tunamuomba Mungu atuepushie, yaani wanaoanzisha hii vurugu, yaani Mungu awahamishe roho zao, tusiendelee kufanya vurugu kama tarehe 29. Ilitusikitisha sana Watanzania. Yaani tunaomba amani, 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 na Mungu nitaendelea kumuomba na wengine nitawaombea, hata kama mimi peke yangu nitajiombea niwe salama na familia yangu, na wengine nitaendelea kuwaombea, tuwe na amani. Tanzania yetu tumezoea kuishi kwa amani, tunatembea mpaka usiku. Leo imekuweje? Tumekuwa kama wakimbizi. Ni hayo tu ya kwangu.
Lakini
Mimi langu nazungumza kwa waahirishe, yaani waahirishe, warudi roho